Habari, naitwa Faustini Agakani kutoka AnzaEntrepreneurs. AnzaEntrepreneurs ni shirika lisilo la serikali ambalo limejikita kuwajengea uwezo wa jasiriamali ili kuweza kukuza biashara zao, wala ambao hutoa huduma au bidhaa ambayo imejikita kuboresha maisha ya Watanzania. Leo niko wapi? Endelea kuangalia video hii mwanzo mwisho uweze kujifunza mengi kutoka Anza. Nipo na nani? Tupate kufahamu. Karibu bro, karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Alfred Chengula, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Imara Technology ambayo inajishughulisha na uzalishaji wa mashine za kilimo kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo vijijini. Imara Tech ni kampuni ya kizawa ambayo tuko hapa mkoani Arusha na sisi ni wabunifu. Tumeweza kubuni mashine tofauti tofauti, lakini kwa sasa tuna mashine tatu ambazo hizi ndo mashine ambazo tayari zipo kwenye level ya commercialization. Na moja ya mashine tulizonazo, tuna mashine moja ambayo ni ya kuchua, kukula na kupeta mazao aina tisa tofauti, yaani kama vile mahindi, maharage, alizeti, mbaazi, choroko, uwele na mazao mengineyo, kwamba badala ya mkulima kuweza kufanya ile shughuli kwa kutumia mkono, leo mkulima tumemrahisishia kwamba atatumia mashine yetu badala ya kutumia mwezi mzima kwenye kuchakata au kupigapiga mazao yake, leo ataweza kutumia siku moja au atatumia lisali moja kwa kazi ambayo angeifanya kwa wiki 3.
Sawa sawa. Na tukiama hapo kidogo, nikuhamishe kidogo, kuna kitu chochote ambacho unakifahamu kuhusu Anza?
Anza ni vingi ambavyo navifahamu kuhusu Anza. Kwa upande wangu mimi kuna programu ambayo niliweza kuhudhuria ya mafunzo ya namna gani ya kuweza kuimarisha hizi biashara zetu. Na kipindi naanza kwenye yale mafunzo ni kipindi ambacho mimi nilikuwa naanza biashara. Kwa hiyo nilikuwa sielewi vitu vingi, sijui namna gani nitaweza kutunza mahesabu yangu, sijui namna gani nitaweza kufanya kutafuta wafadhili, kutafuta our investors, namna gani nitatafuta partners, namna gani nitaweza kufanya projection ya biashara yangu na kuweza kuona jinsi gani ukuaji wa biashara yangu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote niliweza kuvipata baada ya kufahamu Anza na baada ya kuhudhuria ile program. Lakini nje na hivyo, hata moja ya investor ambao tuko nao mpaka sasa ambao ni Sedclick, ni investors ambao sisi tumewapata kutokea Anza, kwamba walitulinki Anza ilimlinki investor, ilitulinki na sisi ambao hawa ni investor niko nao, na huu ni mwaka wa nne naenda niko na Sedclick. Anza niliwafahamu kupitia mtandaoni. Nilianza kusikia kwanza nilitembelea kwenye page yao ya Instagram nikaona vitu ambavyo wanavifanya, lakini mimi nimekuwa incubated kutoka Twende Innovations Center. Kwa hiyo Twende, wale viongozi wa pale wana network, wanafahamiana na watu wa Anza. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa wale kuweza kutulinki sisi moja kwa moja na Anza.
Hapo kuja swala la kuanza kwa kila kitu inakuwaga kigumu. Ninyi mliweza vipi?
Kama ulivyosema kwamba mwanzo huwa ni mgumu, na sisi tulianza kwenye ugumu. Tulianza kidogo kidogo, ilikuwa ni wazo, lile wazo tukalileta kwenye uhalisia, tukatengeneza mashine, tukaita watu wakaiangalia, wakatoa mawazo yao, tukaipeleka sehemu ya majaribio, tukaijaribu, tukaona, tukapata feedback kutoka kwa watu ambao tulikuwa tunafanyia majaribio. Kwa hiyo zile feedback za kwanza ndo zilianza kutujenga. Mara ya kwanza wakati tunaanza kutafuta jina, tulianzia kwenye kitu gani ambacho sisi tunataka tukifanye. Tukaona sisi tunahitaji kuzalisha kitu ambacho kitakuwa ni bora, Lakini kitu ambacho kitakuwa ni imara zaidi. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiite Imara, kwa sababu kitu ambacho tunaenda kukizalisha ni imara. Ndipo hapo ambapo jina likaja la Imara. Mwishoni tukaona ni imara nini sasa? Ndo tukaona okay, sisi tunafanya ni technology. Kwa hiyo ndo maana tukaita jina la Imara Technology, ila kwa kifupi tunaita Imaratech. Kiukweli Imaratech sio kila kitu mimi nafanya, hapana. Mimi ni biashara yoyote ni lazima uweze kuwa na timu ambayo timu ndo inajenga ile biashara. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nina wazo, lakini nikawa sio mtu mzuri wa kujenga sehemu fulani kwenye lile wazo. Kwa ujumla naweza nikasema teamwork ndo kitu kikubwa ambacho kinaweza kikasaidia hizi biashara zetu kuweza kukua.
Sawa, mimi naweza nikamaliza kwa kukushukuru na ushirikiano ambao umetupatia. Kuna cha kumaliza nacho wewe?
Kitu cha kumalizia ni hiki ambacho tumetoka kukizungumzia kwamba cha kwanza ni wale watu wote ambao wanahitaji hizi zana za kilimo bora za kisasa, ni vyema ukamate fursa na Imaratech. Imaratech tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto zozote za wakulima, za wafugaji. Kwa hiyo ukiwa na Imaratech unakuwa uko kwenye mikono salama zaidi.
Sawa, mimi ni Faustini Agakani kutoka AnzaEntrepreneurs. Sikuwa peke yangu, nilikuwa naye
Alfred Chengula kutoka Imaratech.
Shukrani.